Kauli hiyo imetolewa na Dr. Hussein Omari Mohamed kutoka ofisi ya Makamu wa Rais kwenye kongamano maalum lenye lengo la kuziangazia fursa zinazotokana na taka, kwa kuwa kwa sasa teknolojia imebadilika, hivyo takataka zinaweza kuchakatwa na kuwa bidhaa nyingine.
Ukiangalia kwa takwimu za nchi nzima, tunazalisha kwa mfano taka za plastiki peke yake ni metric ton 400,000, lakini ukiangalia kiasi ambacho kinarejelezwa ni asilimia 20 mpaka 30 tu. Halmashauri zote zina asilimia 10 ya mapato yake yanapaswa kwenda kwa vijana na kina mama. Kwa hiyo tunachohamasisha ni kwamba kupitia zile asilimia 10 za mapato ya halmashauri watoe mikopo nafuu ya vifaa ikiwemo shredders, kwa maana ya kukatakata chupa na kubeli na kufunga pamoja. Kwenye kila kata moja tukiwa na mashine mbili, maana yake tunaweza kutengeneza jumla ya viwanda 28 kwenye manispaa ya Ubungo pekee. Kwa hiyo tuna fursa hiyo, inabidi tuitumie.
Ameongeza kuwa iwapo vijana watachangamkia fursa hiyo, itawasaidia zaidi kwenye kuanzisha biashara na kuwasaidia zaidi kutunza mazingira.
Manispaa ya Ubungo peke yake ina fursa ya kuzalisha ajira 20,000 kutokana na sekta ya taka peke yake. Kwa hiyo fursa kama hizi ni muhimu tukawaonyesha vijana maeneo gani ambayo yanaweza kuwa ni fursa na namna gani hizo fursa zinaweza kupatikana.
Baadhi ya wadau walioshiriki kwenye kongamano hilo wamesema kuwa ni muda sasa kwa jamii kuzitumia takataka kujipatia kipato kwa kuzichakata kwenye viwanda na kuachana na malalamiko ya kukosa ajira.
Kuna watu ambao wanatumia makaratasi yaliyotupwa wanayabadilisha kuwa kitu kingine. Wapo wanaotumia maplastiki ambayo tunaona yanazagaa mtaani kutengeneza meza. Wapo wanaotumia matairi ya magari kuyabadilisha na kutengeneza vitu vingine, vitu ambavyo katika mazingira ya kawaida tunakuwa tunavitupa. Kwa hiyo ni fursa ya kibiashara ambayo vijana pia wanapaswa kuichangamkia.
Tunazalisha takataka nyingi sana bila sababu. Sasa muhimu sana na tatizo kubwa sana ni kushirikisha hawa watu wa makampuni pia, wale ambao wanazalisha taka, na kujaribu kuongea nao, kujaribu kutafuta njia ya kuhakikisha kwamba wao waache kutumia plastiki kwa kila kitu, wapunguze matumizi ya plastiki na watafute jinsi ya kufanya packaging bila kuharibu mazingira.
Kwa mujibu wa taasisi ya Nipe Fagio, kwa jiji la Dar es Salaam pekee, taka zinazoongoza kuzalishwa kwa wingi zaidi ni taka zinazotokana na vinywaji pamoja na chakula. Adam Damian, Star TV, Dar es Salaam.